Pride.
Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema atawania muhula wa nne katika uchaguzi wa urais mwaka ujao. Nikinukuu amesema hivi: "Ndiyo, hakika mimi ni mgombea," Kagame aliambia jarida la lugha ya Kifaransa la Jeune Afrique siku ya Jumanne. Alipoulizwa kuhusu nchi za Magharibi zitachukulia vipi uamuzi wake wa kugombea tena, Kagame amesema hivi na nukuu maneno yake: "Samahani kwa nchi za Magharibi, lakini kile ambacho nchi za Magharibi hufikiria si tatizo langu. Nimefurahishwa na amani ambayo Wanyarwanda wanayo kwangu. Nitatumikia daima kadri niwezavyo," amesema Rais wa Rwanda Paul Kagame. Kagame alitania mwezi Aprili kwamba anatazamia kustaafu na kukabidhi madaraka baada ya miaka 25 madarakani. Chama tawala nchini humo Rwandan Patriotic Front, yani RPF Inkotanyi, kilimwacha Kagame kuendelea kuhudumu kama mwenyekiti wake mwezi Aprili mwaka huu. Kagame ameongoza chama hicho tangu mwaka 1998. Kagame amekuwa rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mnamo mwaka 2000. Kura ya maoni iliyozua utata mwaka 2015 iliondoa ukomo wa mihula miwili ya kikatiba kwa marais. Kagame alishinda uchaguzi uliopita mwaka 2017 kwa asilimia 98.8 ya kura zote. Rwanda chini ya Rais Kagame imekuwa na utulivu wa kisiasa, lakini wakosoaji na makundi ya haki za binadamu yanaituhumu serikali yake kwa kuweka mipaka ya uhuru wa kisiasa na kukandamiza upinzani. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Je, unafahamu unaweza kuagiza magari kutoka China, UK?